Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye siku ya leo tumeweza kukishuhudia kikosi cha Simba Sports Club ama timu iliyochukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika viunga vya nchini Morocco. Siku ya leo waliweza kucheza mchezo wa pili wa kirafiki dhidi ya moja ya klabu ambayo imeweza kupanda daraja katika Ligi Kuu ya nchini Misri. Klabu hii inafahamika kwa jina la klabu de Olympique Khouribga. Ni moja ya klabu kubwa ambayo watu wengi wametabiria mambo makubwa katika nchi ya Morocco. Fahamu kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo kimeweza kubanwa mbavu baada ya kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya wenyeji klabu de Olympique Khouribga kutokea nchini Morocco. Simba ndiyo waliokuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Pape Ousmane Sakho dakika ya 37 ya kipindi cha kwanza, ambapo mchezaji huyu aliweza kufunga goli safi kama inavyoonekana katika video yetu. Ni mchezaji akipachika bao, ni Pape Ousmane Sakho, mchezaji ambaye amekuwa na mwendelezo wa msimu bora ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ukiangalia huu ni mchezo wake wa pili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na ana mabao mawili, licha ya kwamba mchezaji huyu hajapata nafasi ya kucheza dakika 90, lakini ameweza kuonyesha alichonacho. Lakini katika kipindi cha pili mchezaji wa timu ya Club de Olympique Khouribga Adama dakika ya 61 akaweza kuisawazishia klabu yake bao 1-1 dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Huu ninakuwa ni mchezo wa pili kwa Simba Sports Club kucheza wakiwa nchini Morocco, na tunaona michezo yote wameweza kupata sare. Mchezo wa kwanza walicheza na FAR Rabat wakaweza kutoa sare ya bao 2-2, na huu waliocheza na klabu de Olympique Khouribga wameweza kutoa sare ya bao 1-1. Licha ya kikosi cha Simba ambacho siku ya leo kiliweza kuanza, basi golini alisimama Ali Salim, namba 2 siku ya leo alicheza Bernard Morrison, namba 3 ni Gadiel Michael Mbaga, 4 ni Henock Inonga Baka, 5 ni Pascal Wawa, huku sita siku ya leo akicheza Sadio Kanouté, saba siku ya leo ni Pape Ousmane Sakho, namba 8 ni Larry Kamuta Chabwalia, 9 ni Chris Kope Mutshimba Mugalu Animo, 10 ni Duncan Nyoni, 11 ni Hassan Dilunga. Wachezaji wa akiba kulikuwa na Abdul Sumadu, kulikuwa na Jonas Mkude, Yusuf Mwiru, Ibrahim Ajibu, Jimson Mwinuke na Peter Banda. Sasa kikosi cha Simba Sports Club kwa baada ya kumaliza mchezo huu wamebakiza mchezo mmoja. Baada ya hapo tunaona kwa upande mwingine kikosi hiko kinatarajia kubadilisha kambi kwenda nchi nyingine kwa ajili ya kwenda kujiendelea kujifua kwa ajili ya Ligi ya Mabingwa na Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba wenyewe wanakuambia hawapoi msimu huu mpaka watoe Ligi ya Mabingwa barani Afrika katika msimu mpya. Hebu gonga like kama unaikubali Simba Sports Club. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.